Right now, the slow morning traffic jam at Cabanas area along Mombasa Road in Nairobi was today transformed into a frenzied panic after a stray lion was spotted. Motorists hooted at pedestrians scampering for safety. One person was injured by the lion as others sustained injuries while running for their lives. However, KWS officials and police responded and managed to contain the situation. The injured received medical attention, while one who was admitted is said to be in a stable condition. The incident comes a day after lions mauled almost 100 sheep in Syokimau area.
Kuguruma mbio, wakakuja mbio, mwingine alikuja kujikojolea hapa akaingia.
Saa 12 dakika 52 hivi niliona watu wakikimbia wakikuja gate kwenye nilikuwa. Baada ya kuamka kuangalia ni nini kelele, watu wakikimbia, niliona simba ikiwafukuza watu. So kazi yetu pale ilikuwa ni kutunza isiingie ndani ya kampuni na pia isiumize watu. So kazi yetu ilikuwa ni kuokoa watu na pia kuzuia simba.
Mimi nilikuwa nafikiri ni waizi, lakini sio waizi. Kwanga kutazama vizuri ndio niliona simba hapa Steelmakers, ilikuwa imelala hapa nyuma ya Steelmakers hapa. Sasa watu ndio walirudi Kerende. Yule simba akarukia yule jamaa. Kurukia yule jamaa, jamaa kajiroll mpaka chini, akaenda kaanguka chini. Sasa hii majira yake ya kuumia ile tu ya kuanguka huko chini. Unaona? Akavuka mama mwingine alikuwa nyuma yake, akamwangusha jamaa ka relax. Akaona yeye ni kama amekufa, lakini alikuwa amefaint.